Habari mdau wa simulizi, ni matumaini yangu uko poa kabisa. Karibu katika mwendelezo wa simulizi ya Dada, na katika sehemu ya 6 tuliishia pale ambapo James na marafiki zake wapo kwenye starehe huko Arusha, na sasa wamepata wazo la kwenda disco. Nini ambacho kinaendelea katika simulizi hii? Endelea kupata uhondo, usitoke hapo ulipo. Mimi naitwa Adelakavishe, mtunzi wa simulizi mbalimbali za kusisimua, na hii ni sehemu ya 7 ya simulizi ya Dada. Walikubaliana na kuanza safari ya kwenda ukumbi wa disco ambapo haukuwa mbali sana na mahali walipokuwa. Na kabla ya kupanda gari waliokuwa nalo, James alichukua simu yake na kumpigia Wema huku akisema, "Hello mami, vipi umelala mama?" Aliongea James. Wema alimjibu na kusema, "Safi tu James, nilale kwa raha gani nilionayo? Yaani hapa nilipo niko busy sana na maandalizi ya mtihani. Vipi, uko wapi? Mbona nasikia kelele?" Alijibu na kuuliza Wema. James alimjibu na kusema, "Oh, nipo na washikaji zangu tunafurahi mpenzi wangu. Nimekukumbuka nikaamua nikupigie simu kukutakia usiku mwema. Lala unono mama." Alijibu James ambaye hakusema kama alikuwa anaelekea disco. Na baada tu ya kumaliza kuongea na simu, mmoja kati ya marafiki zake alizungumza na kusema, "Nilikuwa nakusikiliza kwa umakini hapa ulivyokuwa unaongea na huyo mwanamke. Aisee, kweli umekamatika. Mwanamke amekubana mpaka umwambie unakwenda wapi. Kweli nyie ndo wale ambao ukitaka kula tu unampigia simu, ukitaka kwenda hata kujisaidia unamwambia naenda kujisaidia. Kwa kweli mimi mwanamke hawezi kunishika masikio kwa kiasi hicho aisee. Mpaka hadi nimpigie simu nimwambie naenda wapi, nimwambie nafanya nini, mida hii ya usiku. Hebu tuendeni bwana," alishauri Rama, mmoja wa rafiki zake wapendwa James, ambaye naye alikuwa ni mkazi wa Arusha. James alimjibu na kusema, "Acha hizo Rama, huyu ni mama watoto wangu, na kuhusu disco sijamwambia, kwani ingekuwa balaa muda huu," alijibu James huku akitabasamu. Rama alimjibu na kusema, "Nilikuwa nakuzingua tu chali yangu bwana. Unajua mambo ya kuelekeza wanawake, unaanza kuwabembeleza bembeleza kila wakati unampa taarifa sehemu uliopo. Iko siku ambayo utakuwa hujatoa taarifa itakuja kuleta matatizo. Ndio maana nikaamua tu nikuzingue, sawa? Sasa bwana tuachane na hayo mambo, twende zetu ni disco," alizungumza Rama huku James akiwa na tabasamu tu bila kumjibu chochote. Baadaye waliamua kuondoka na kuelekea disco. Walipofika disco, walikaa na kuendelea kunywa sana. Huko disco kulikuwa na watu wengi wakiwemo wasichana warembo sana, ambapo James na marafiki zake walianza kutafuta wasichana wa kucheza nao. James alisimama na kumfuata dada mmoja aliyekuwa amekaa karibu naye na kumwomba wacheze. Yule dada alikubali na kusimama kisha kuanza kucheza na James. Na kama kawaida katika kucheza kuna mambo mengi. Wakiwa wanacheza, James alimshika yule dada mkono na kumsogeza pembeni sehemu iliyokuwa haina kelele na kufanya naye mazungumzo, huku akisema, "Mrembo, umependeza sana, halafu unajua kucheza, sijui unaitwa nani?" Aliuliza James huku akimwangalia kwa makini yule dada usoni. Yule dada alijibu na kusema, "Asante kaka, mimi naitwa Esta," alijibu yule msichana huku akitabasamu na kurembua macho. James alizungumza na kusema, "Una jina zuri sana Esta, kama ulivyo mwenyewe. Hivyo unajijua kuwa wewe ni mrembo?" Alisema James huku akimtizama Esta ambaye alikuwa akitabasamu wakati wote. Esta alimuuliza na kusema, "Mbona hujaniambia jina lako, unaitwa nani?" Aliuliza yule msichana. James alimjibu na kusema, "Usijali mrembo, jina langu utalifahamu tu. Mimi naitwa Julius."
Alijibu James kwa kudanganya, kwa sababu jina lake halikuwa Julius bali alikuwa akifahamika kwa jina la James. Basi wakafahamiana na kuendelea kucheza pamoja. Na baadaye James alimwomba Esta waondoke pamoja. Na kwa upande wa Esta alikubali na kuondoka huku akiwaacha marafiki zake bila hata kuwaaga. James alikuwa amelewa sana siku hiyo. Walichukua taksi nje na kuelekea katika hoteli. Wakiwa njiani walikuwa wamekumbatiana, kila mmoja akimwambia mwenzake maneno ya kimahaba hadi walipofika hotelini. Wakiwa ndani, James alikuwa amechoka sana kutokana na pombe alizokuwa amekunywa. Lakini Esta yeye alikuwa bado yupo katika hali nzuri. Alimsogelea James. Wakati huo James alikuwa ametulia kimya kama vile amemwagiwa maji. Esta akawa anamtizama James huku akisema, Julius, wewe ni mwanaume mzuri sana. Nafurahi kuwa pamoja na wewe. Hajawahi kunitokea nikamwamini mwanaume kwa haraka kama ilivyo kwako. Nimekupenda. Naomba usiniache Julius. Esta alikuwa akizungumza maneno hayo kwa umakini huku akiwa anamtizama James aliyekuwa ametulia huku akitabasamu. Ilipofika asubuhi, Esta aliamka na kwenda kuoga, wakati James alikuwa bado amelala usingizi mzito. Baada ya Esta kutoka bafuni, alikaa katika sofa lililokuwa pale chumbani huku akiwa anamsubiri James aamke. Na bado alikuwa na mawazo mengi moyoni mwake huku akijisemea, huyu mwanaume sijamfahamu vizuri, ni siku moja tu, lakini nimempenda sana. Naamini atakuwa ni mwanaume ambaye ni wa maisha yangu. Aisee, nimempenda. Da. Aliwaza Esta huku akimwangalia James. Wakati akiwa anaendelea kuwaza, mara ghafla James aliamka kutoka usingizini na kukaa pale kitandani huku akionekana kuchoka sana. Esta alimsalimia na kusema, habari za asubuhi Julius mpenzi wangu, umelala salama? Alafu umelala sana yani. Esta alimsalimia James. James alimjibu na kusema, oh, jana nilikuwa nimekunywa pombe nyingi sana. Lakini unaweza ukaondoka tu muda huu, usijali, mimi nipo sawa tu, alijibu James ambaye ndo Julius. Esta alimjibu na kusema, sawa mpenzi, mimi nitaondoka kwenda tena, hivyo nilikuwa na kazi muhimu naifuatilia, ila naamini usiku tutakuwa pamoja, nataka tuzungumze zaidi. Sawa Julius, Esta alisema huku akiwa ananyanyuka na kumsogelea James kisha kumbusu na kuchukua mkoba wake na kuondoka kwa furaha sana. James alichukua waleti yake na kutoa kiasi cha shilingi 100,000 kisha kumkabidhi Esta. Wakati Esta akiwa ameondoka, James alibaki huku akiwa anajuta na kujisemea moyoni, oh, nimefanya nini mimi? Nimemsaliti mpenzi wangu Wema. Inabidi niwe makini sana, hiki kitu asikifahamu, vinginevyo itakuwa balaa. Da, aliwaza James baada tu ya Esta kuondoka. Basi James alinyanyuka na kwenda kuoga na baadaye aliendelea na kazi zake kama kawaida. Ilipofika jioni, Esta alimpigia simu James na kutaka kuonana naye. James alimtaka Esta aende hotelini usiku ili waendelee na starehe zao. Na wakati wote huo alikuwa anafanya siri kubwa ili Wema asijue. Je, nini kitaendelea? Usikose sehemu ya 8 ya simulizi hii ya Dada. Mimi naitwa Adelakavishe, mtunzi wa simulizi mbalimbali za kusisimua. Na kwa wale ambao wanataka kusikiliza simulizi zilizopita, unaweza ukanifuata YouTube kwa jina la Adelakavishe au Instagram kwa jina hilo hilo la Adelakavishe, au ukawasiliana nami kupitia WhatsApp namba 0686 58 59 18, 0686 58 59 18. Asanteni sana, tuendelee kuwa pamoja.